Anapea mchungaji mgongo.
Mgongo akapatia pasta.
Na hata nyinyi mnajua tu kwa Uluyani wao wanasema mgongo ni ya baba.
Na hiyo ndio naelewa vizuri. Najuanga mgongo ni ya baba wa nyumba. Hiyo ndio naelewa vizuri sana.
Mgongo na giza ni ya papa.
Hata imondo ndio giza.
Imondo alipea pasta.
Imondo pia alipeana. Wow.
Alafu anataka tu niendelee kufurahi nikimuita babe.
Babe.
Eh.
Sasa hiyo ndio ilifanya mkakosana yeye.
Hiyo ndio ilifanya tukakosana.
Na Bwana Eriko.
Yeah.
Again, this is Eni Mpole and this Patanisho Show. Kumbuka ni show ambayo inaleta watu wenye wamekosana pamoja. Na leo tumetoka Nairobi, tukatembea Kabete. So leo tuko Westland. Westland ambapo tuko na madamu wetu ambaye anaitwa Sofia. Sofia, mambo?
Yes. Poa.
Hiyo ni jina lako?
Yeah.
Nimeona umenitafuta ukanitumia message ukanipigia simu ukasema Eni kuja unipatanishe na bwanangu. Shida ilikuwa nini?
Shida ilikuwa kuku.
Ati kuku? Kuku imefanya aje? Kuku tu moja ama kuku ingine?
Kuku tu.
Kuku tu.
Mm.
Ah, shida ilikuwa nini ndio mkakosana? Labda ni kuku ama kuku iliruka ikamwaga chakula?
Hapana.
Ilifanya aje kuku?
Nilipika.
Oh, ulichinja kuku?
Yaani nilichinja kuku. Nika prepare na ugali.
Uka prepare Na sima ugali.
Alafu nika serve ya bwanangu.
Ukamsafia bwanako.
Yeah. Sasa akakula but alimaliza kula kama amekasirika.
Okay, unaweza kuwa unajua mbona alimaliza chakula kama amekasirika, ama alikwambia mbona alikuwa amekasirika?
Hakuniambia.
Hakuniambia.
Alisema tu kuna vitu sijampea kwa kuku.
Oh, ni Mluya.
Mm. Mluya.
Ni Mluya. Kuna vitu hukumpatia kwa Amoli, wewe Amoli acha kumpatia mgongo na imondo.
Hizo ndio sikumpatia.
Kai, hukumpatia imondo na mgongo. Ulipatia nani hiyo vitu zote?
Nilipatia pasta.
Pasta. Pasta, mgongo na imondo.
Mm.
Unajua ya kwamba hiyo ni tabu sana kupatia mtu mwingine mgongo na imondo kama hujapatia bwana wa nyumba?
Alikuja kwa ghafla kanishamaliza kupika na bwana hakukuwa nikampea.
Ama haukuwa unaelewa ya kwamba mgongo na imondo ni mbaya ukipatia mtu mwingine? Labda haukuwa unaelewa pale. Hukuwa unajua?
Kidogo kidogo sikuwa naelewa.
Oh, hukuwa unajua. Sasa ulijua wakati wenye bwanaka aliona, uliona amekasirika ndio kaelewa kwamba mgongo kumbe ni mbaya.
Eh, hadi akapigia mama yake simu.
Ai! Ilifika hapo kwa mamake. Akamwambia mgongo imeenda. Hii ni kitu serious. Hey, mpenzi mtazamaji, hii ni kitu serious. Imondo na mgongo ambaye alipatia pasta imeleta shida. So acha tutafute tuone kama tutapata bwanake, nione kama anaweza ingia kwa issue yetu ya leo. Si ndio? I hope ni hii namba ndio. Well, anaitwa nani? Anaitwa Eriko. Nimeona umetext hapo kaniambia anaitwa Eriko. Ni huyo eh?
Mm.
Wacha nimtafute saa hizi nione atasemaje kama anaweza kuja kwa issue yetu ya leo ama hapana. Wacha nimtafute kwa hizi dakika atakuwa anaingia hapa sai sai. Kwa hiyo namtafuta tuone atasemaje naye Eriko. Tunamtaka kwa issue yetu ndio tujue hii patanisho itaendaje. Because unasikia kwamba amesema ni mondo peke yake ndio imeleta shida na mgongo. Na yeye hakuwa anaelewa. So nataka tuelewe vizuri Eriko akikuja hapa tujue mambo mengine. Labda kuna mambo mengine yenye amefanya ama kuna mambo mengine amefanya mkakosana.
Ana.
Unajua labda kuna mambo mengine ni hiyo tu peke yake. Imondo tu na mgongo. So ndio napigia Eriko hapa nione atasemaje. Kwa sababu namtaka pia kwa issue yetu tuone mambo yake ni yapi. Ah, Bwana Eriko.
Yes sir.
Ah, mambo.
Niko salama sana. Ni nani?
Ah, mimi naitwa Eni Mpole.
Ati Mpole.
Eni Mpole, Eni Mpole.
Ehe, unasemaje? Naona namba mgeni tu hapa na mimi sipendi kushika namba zenye sijui.
Na kupigia simu kutoka hapa ni Patanisho Show.
Atupatanisho.
Yeah, na hapa niko na msichana anaitwa Sofia. Unajua Sofia?
Sofia ni mke wangu.
Oh, ni mke wako.
Yes.
So amenieleza kuna mambo ambayo sijui alikufanyia mkakosana. So ndio nataka ukuje, unaweza kuja hapa kwa issue yetu ndio tujue tuko hapa tu Westland hapa kwa soka hapa.
Mbona msikuje tufanyie nyumbani kama ni kitu yenye inahusikana na mambo ya familia?
Hapana, ndio nimesema niko tu hapa na yeye hapa kwa sababu amenitafuta na mimi amenikuta hapa kwangu ni Patanisho, niko hapa tu kwa Westland, na ameniambia uko tu within unaweza kuja hapa kwa hizi dakika zijazo.
Uko na yeye hapo?
Eh, tuko naye hapa.
Haya, nipe dakika 5 tunakuja.
Dakika 5 tutakuwa umefika hapa.
Nakuja saa hii tu.
Please harakisha kidogo ndio tujue itakuwaje.
Sawa sawa.
Eh, Sophie.
Nimeongea na bwana wako ameniambia anaingia hapo kwa dakika 5. I hope umenieleza mambo yote ni ya ukweli. Yote yenye ulikuwa unaniambia ni only kuku ndio ilifanya mgongo, hakuna mambo mengine ambayo ilifanya. Hakuna mambo mengine. Ama labda kuna uhusiano wewe na pastor?
Hapana.
Unaweza kumpatia mgongo na imondo pastor, labda kuna mambo mengine iko pale na sielewi.
Hapana.
Ameniambia dakika 5 atakuwa ameingia kwa show yetu. Kumbuka kusubscribe, kushare na kulike na kucomment ukingojea bwana Eriko akuwe anaingia kwa show yetu.
Oh, ni wewe.
Eriko, wewe ndio Eriko?
Ya, ni mimi.
Huyu ndio ni mpole.
Na, oh, nimeona.
Ndiye ni mpole ya, na hii ni Patanisho Show. Hope unamfahamu Sophie.
Hata usiniulize hivyo bana.
Yes.
Yaani vile naongea hivi naongea na uchungu. Naongea na uchungu sana.
Yes.
Hata usiji, okay, niambie chenye umeniitia.
Nimekuitia kwa ajili ya mmekosana na bwanako. Nataka kujua na bibi yako. Nataka kujua ni nini haswa kilifanya mkakosana na bibi yako, because amenieleza tu mambo ya juujuu. Labda unaweza nieleza ya ndani ndio nielewe nini inaweza kuwa inafanya mkakosana, ndio nijue kama unaweza patanishwa ama hapana.
Ah, Mpole, nasikia uchungu.
Uchungu baba.
Ni uchungu.
Uchungu gani huo? Uchungu gani?
Kuku.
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 He, kuku inaheshimika. Wewe ni Mluya, si ndio?
Mimi ni Mluya.
Mluya original anasema akuwe na kuku. Kuku iko na shida gani?
Unaona huyu?
Ehe.
Juzi tu nimeenda kununua kuku.
Kuku, ehe.
Ilikuwa tarehe 25 Disemba.
Kumbe hata si kitambo.
Juzi.
Ni December 25.
Disemba.
Ehe.
Si mimi nimenunua tujifurahishe na yeye, mimi na yeye.
Ehe.
Kitu ili happen.
Ehe.
Kuku.
Kuku.
Anapea mchungaji mgongo.
Mgongo akapatia pastor.
Na hata nyinyi mnajua tu kwa Uluyani wao wanasema mgongo ni ya baba.
Na hiyo ndio naelewa vizuri. Najuanga mgongo ni ya baba wa nyumba. Hiyo ndio naelewa vizuri sana.
Mgongo na giza ni ya papa.
Hata imondo ndio giza.
Imondo.
Imondo pia alipeana.
Alipea pastor.
Wow.
Alafu anataka tu niendelee kufurahi nikimuita babe.
Babe. Sasa hiyo ndio ilifanya mkakosana.
Hiyo ndio ilifanya tukakosana.
Na Bwana Eriko.
Yes.
Unajua labda huwezi ukajua, labda hakuwa anaelewa ya kwamba imondo na mgongo akipatia mtu mwingine si mbaya. Labda yeye alijua.
Wewe umemuuliza yeye ni wa wapi ndiye asijue mondo ni ya papa?
Siku sijamuuliza.
Na simuulizi ndio huyu hapa.
Sophie, wewe kwenu ni wapi?
Kitale.
Kitale. Pia wewe ni Mluya?
Eh.
Wewe pia ni Mluya?
Alafu ajui mondo ni ya papa na mgongo.
Hiyo mambo haukuwa unajua kwamba imondo na mgongo ni ya baba mwenye nyumba?
Sijajua.
Ama siku hizi tunashare na pastor.
Eh?
Ama tunashare na pastor na mimi sijui.
Hey. Ama mnashare na pastor? Si nilikuwa na kwanza nilianza nikakuuliza ama mko na uhusiano gani na pastor? Unajua imondo inakuanga kitu mbaya sana. Ama labda upatie pastor juu ya mambo mengine iko pale.
Hapana.
Bwana Eriko.
Yes.
Bibi yako anasema hana uhusiano wote na pastor.
Anaweza kuniruhusu nimbadilishe kanisa.
Kanisa.
Eh. Kama anataka nimsamehe ama tupatane, akubali nimbadilishe kanisa.
Unajua Bwana Eriko, unajua labda huyu bibi yako alichukua akapeana hii mondo na mgongo akapatia pastor, juu yeye haelewi kwamba ni mbaya ama ni tabu labda kupeana hiyo nini yote kwa pastor. Kwa sababu nieleza kwamba yeye pastor vile alipiga tu via kama tu pap, pastor ndiye aliingia wa kwanza. Labda alisahau.
Kwa nini aliingia, alijuaje amepiga kuku? Na mbona yeye kwake hakukula kwake na ilikuwa ni tarehe 25?
Unajua pastor hananga mipaka, anaweza ingilia kuona.
Hiyo siku hufai kwenda kwa wenyewe, jibambe kwako. Kama mimi nilikuwa nimejipangia kujibamba na familia yangu, nilikuwa nimejipima. Kama ningejua pastor atakuja ningenunua kuku mbili.
Unajua yeye hakuwa anajua. Unajua pastor hakuwa na, hata yeye hakuwa na. Ulikuwa naye unafahamu pastor anaweza kuja?
Hapana.
Pastor alikuja kwa kabla kutembelea kuona labda wetu.
Yaani pastor anakuwa ame subscribe kwa boma yangu, kitu yote ikifanywa inampea notification.
Hapana, labda hapo Bwana Eriko unanikanganya kidogo. Labda unasema kwani pastor amekuja kwako mara ngapi?
Wakati tu amepika chakula yenye ninapenda mimi. Pastor ndio huyo.
Sasa ni ile imekuwa ni mazoevu, mazoea.
Ya kuku sasa nayo ndio ilizidi kwa sababu mgongo.
Yaani Wani wakati wa kupika kuku ndio pastor anaingia kwako.
Anaingia.
Ni Sophie.
Yes.
Ni ukweli kwamba Bwana Eriko ananieleza ni kila wakati ambao ukipika kuku ndio pastor anaingia?
Si kila, si See every day, but sometimes.
Sometimes huwa anaingia wakati umepika kuku, ndiye anaingia.
Na hiyo sometimes ni wakati tumepika kitu yenye si tunapenda.
Ehe, ndiye anaingia.
Mi napenda familia yangu. Na hata mwenyewe anajua nampenda.
Na bwana Bi Sophie, labda ukipika omena pasta huwa anakuja?
Hapana.
Not that really.
Ha, si sana, huwa hakuji sana. Lakini wakati umepika tu kuku peke yake ndiye anaingia.
Kama chapo.
Ama chapo.
Eh.
Wow. Mpenzi mtazamaji, kesi nimeona ni ngori sana, lakini wacha tuone itakuwa aje. Kumbuka Bwana Eriko anasema pastor huwa anaingia tu kwake wakati anapika kitu yenye anapenda kama kuku ili apewe mgongo. Sasa bwana Bi Sophie pia anasema hivyo, ni wakati mwingine ambao anaingia kama mpika kuku ndiye anaingia pale. So Bwana Eriko, kumbuka hii ni patanisho show.
Yes.
Sophie.
Yes.
Bwana Eriko, kwanza ni before niingie kwa Sophie. Bwana Eriko, vile umeona bibi yako ameeleza, unaweza semaje?
Yes. Mimi kitu yenye naweza sema kwa sababu ya mahali penye imefika, mimi naona tu nimtoe kwa hiyo kanisa.
Kwa kanisa.
Kwa sababu hiyo pastor mimi penye amefika amenifikisha mwisho. Kama anaweza kula mboga yangu, mboga. Haiwezi. Haiwezi. Namtoa kwa nambadilisha kanisa huyo.
Wa. Sasa unasema atoke kwa hiyo kanisa umpatishe kanisa umpatie kanisa ingine.
Eh, nambadilisha kanisa.
Ehe. Bi Sophie, unaonaje ati kama unataka kusamea ubadilishe kanisa itakuwaje pale?
Yes. Hai, hapana kubadilisha kanisa. Hii hapana babe. Mi nakupenda na nakurespect. But about church wachana nayo.
Kumaanisha sasa no, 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 no.
Please, no.
Kumaanisha kuna kitu inaendelea kati yako na pastor.
Hakuna kitu inaendelea.
Kwa sababu kama
Here we are just talking about church.
yeah, ni church lakini sasa mbona ikifika hapo tuko no, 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 no.
Hapana, relationship na church usichanganye tafadhali, hapana.
So hapa nimekuita kwa ajili ya tuzungumze maneno ili ishe, mwende kupatanishwa.
Hii ndio umeniitia hapa.
So unaona?
Sasa hii ni kutupatanisha.
Ama ndio maana nataka nipate nini yako ni gani, nipate ya huyu ni gani, ndio tuende.
Mimi namtoa kanisa kuanzia Jumapili, nampeleka kwenye mimi najua pastor asumbuangi
No.
Sophie, unausaje sema kwa ajili ya kanisa pale?
washiriki. Akuli mboga ya washiriki. Kwa sababu inaweza fanya hivi sasa tukue tutoke kwa kuku tufike mahali pengine.
Hapana, siwezi change church.
Aya, Bwana Eriko, mbona unamtoe kwa kanisa?
Kwa sababu pastor amenizoea anakula vitu zangu kwa mboga. Sasa si ataanza kukula mpaka na vitu yenye haifai kukula. Mimi namtoa kwa kanisa.
So Bi Sophie, unakubali pale kupatishwa kanisa?
Hapana. That's impossible.
Sasa impossible pale. Bwana Eriko anasema impossible watu kuchanganya imani. Yaani ukigusa imani anasema usichanganye imani. Ndio
Kwa hivyo ako ready tuachane kwa sababu ya pastor.
Hapana.
Hapana, no.
So Bwana Eriko, nimekuita kwa ajili ya kupatanishwa, muweze kupatanishwa pamoja.
Wewe umeniitia nini hapa? Tupatanishe basi, na kama unajua kama tutatoka hapa kama yeye hajakubali kuenda kwa kanisa yenye nataka. Ni wewe nitadili na wewe sababu umeniharibia muda wangu.
Hapana. Bi Sophie, uko tayari kufuata maagizo ya bwanako ili kupatishwa kanisa?
Yes. Your instruction, yes, naweza na follow, si ati naweza follow, but mambo na church yake kando. This is not about church.
Uwezi, sasa wewe unasema hauwezi ukapata ni
This is about us.
Unajua mnanimalizia muda.
hauwezi ukapatisha kanisa.
We, mnajua mnanimalizia muda.
Bwana Eriko, ngoja ngoja kidogo.
Wewe, kuja, kuja, kuja.
Bwana Eriko, ngoja kidogo, ngoja kidogo Bwana Eriko.
Mbona
Ngoja kidogo. Hii ilikuwa ni patanisho show. Bwanako ndo ndiye ameenda na ndiye ameleta hii patanisho hapa. Na nimetaka kumpatanisha ili muweze kupatanisha. So umeanza sasa umeanza mambo ya kanisa ya kupatisha kanisa.
sikatai, sikatai. Hapana, pastor amenizoea, huyo pastor amenizoea bana.
Sawa, Bwana Eriko. Kwa sababu nimesikia unapenda bwana bibi yako. Wacha tupatane hiyo episode nyingine tuone itakuwaje. Nitamuita kando, nimuongeleshe nione kama sabatisha kanisa.
Kama atakubali kuchange, ukiniita hapa nitakuja ikiwa utaniambia amekubali kubadilisha imani.
Yes. Hakuna shida, nitamuongelesha.
Na kikataa usiniite.
Nitamuongelesha nione atakuwaje. Sawa sawa.
Okay.
Wacha tutaonana ingine tuone. Nimeshukuru sana kuja kwa hisho na najua the next mtaelewana na mtarudiana sana.
Asante.
Sawa sawa?
Asante. Okay.
Yeah. Sasa patanisho imekuwa ngumu kidogo. Kumbuka ya kwamba bibi yake amekataa kubadilisha kanisa. Najua bwana yake anasema abadilishe kanisa, but imekuwa ngumu. Wacha tupatane next episode tuone kama naonyesha bibi yake nione kama atakubali kubadilisha kanisa, tutajua tutakuwaje. Tuonane next episode tuone itakuwaje. Kumbuka ni Mpole and Patanisho Show, au sio? Hi guys, I get this ni Mpole and this Patanisho Show. Kumbuka ni show ambayo inaleta watu wenye wamekosana pamoja. Na leo ndani ya show bado tuko na Eriko ndani ya nyumba. Eriko, wewe sasa Mambo yako ilikuwa
Yes sir.
Sasa huyu
Oh, ngoja ngoja kidogo, ngoja.
wewe,
Sophie, Sophie. Ngoja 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 kidogo. Ngoja kidogo. Sophie, ndio ulikuwa tu shida nini Sophie?
huyu anataka nifanye nini?
Shida nini?
Si anasema na date pastor. Mimi nawezaje kudate pastor?
Ati Eriko, ati ni mambo ya kudate pastor.
Pastor.
Unajua hata siku hata nimeanza shida ilikuwa nini?
Unajua patanisho ya leo sikutarajia kwamba itakuwa na vurugu hivi, kwa sababu leo kusema ukweli nimekuja nikiwa nimetulia, sijataka story mingi.
Hata mimi si Eleza sasa ilikuwaje?
Unajua siku ile tukiachana, tulikuwa tumeachana, mimi nikiwa ni kweli nakubali, nilimwambia yeye ni mtu kuna vile inaonekana ikiwa na uhusiano na pastor, si ndio?
Ya.
Lakini kwa saa hii nilikuwa nimekuja nikiwa nimetulia, sijakuwa na furugu yoyote, kwa sababu ile muda nimekaa tangu ile siku najua hakukuja nyumbani.
Alienda akiendanga?
Sijui kama alienda kwa pastor ama alienda kwao, sielewi.
La, la, la. Sophie, ati hiyo siku vile tulikuwa hivyo uliendanga ukipotea ukipotea ukaenda, ulienda wapi?
Nilienda tu
Ulienda wapi?
mbali kidogo kujituliza akili.
He, hapo ndio sikuelewi vizuri. Ati mbali kidogo kujituliza akili ukiwa naye uwezo.
Ama pastor alikuwa huko tena.
Pastor?
Eriko ngoja kidogo eh? Ama Sophie uliamua kwa pastor alikula imondo na mgongo ukaenda huko.
Hapana, mi nilikuwa on my way home. Nilikuwa naenda kwetu.
Oh, ulikuwa unaenda home?
Eh.
Wow, ulikuwa unaenda saa hizi vile tunasema hivi ulikuwa huko?
Eh, nilikuwa naenda home hata ndio hii risiti.
Unajua
Nimekata risiti, imebidi nimerudi.
kai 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 kai.
Nilikuwa naenda kwetu.
Hii si kitu rahisi. Ni ukweli. Huyo alikuwa anaenda. Ni ukweli, receipt ndio hii. Alikuwa anaenda. Alikuwa anaenda amekata receipt ya kwenda nyumbani. So Eriko, ni kama hii mambo si rahisi. So Sophie, nimekuita tena hapa. Eriko amekuja akasema anaosha sijui nini. Eriko mwenyewe jieleze hapo, mimi siwezi kukuelezea pale mengi. Eleza ikaje, mbona umetafuta tena?
Unajua vile nimekuambia tangu hiyo siku, unajua sisi wanaume tuna shughuli mingi na kazi ya kufua, kupika, kuosha nyumba.
Ehe. Eh. Ya, ni ukweli.
Kwa hizi siku chache zenye amekuwa mbali, nimeumia ndugu yangu, na ndio sababu nilisema nikutafute kama inawezekana arudi tu kwa nyumba.
Umeumia sana. Ehe. Wa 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 wa. Sophie.
Yes.
Eriko amenitafuta tena. Sasa niweze kumpatanisha. Unajua ile siku ndiyo alikuwa juu sana. Mpaka ikafika kwa imondo na mgongo ikaleta shida. Unajua mimi kitu nilikuwa najua ni kwamba shida kitu ilikukasirisha labda ni ile kubadilisha kanisa.
Nawezaje kubadilisha kanisa? Hiyo ni kanisa nilianza kwenda hata before ni meet na Eriko.
Oh, ni ya kitambo. Sasa mimi ni kanisa ulianza kitambo ndio hata before.
Eh, from my childhood mpaka saa hizi ndaachaje kwenda kanisa?
Ehe. Hiyo ni ukweli sana. Na hakuna fair ambayo umetembea na pasta ama nini. Juu unajua Eriko.
There is nothing between us.
Kuna Eli, kuna kitu yenye hajanielewa hapo.
Ehe.
Mimi si kusema asiende kanisa, ila tu nilisema kwa sababu ya ile hali imekuwa ikiendelea katikati ya yeye na pasta.
Ehe.
Hiyo ndio ilifanya nikasema nimbadilishe, lakini si kusema ati asiende kanisa, ati akae kwa nyumba, hapana.
No, unajua Sophie anajaribu kuniambia ati hawezi akabadilisha kanisa na hiyo kanisa ndiye alianza naye akiwa mtoto, amebatizwa kwa hiyo kanisa mpaka amefika sasa hivi mkutano naye alikuwa bado kwa kanisa. Unaonaje pale akirekebisha makosa tu kidogo tu yani hapa kwa hiyo kanisa, unaonaje itakuwa aje?
Kwangu kidogo itakuwa ngumu kwa sababu labda nimuulize tu, akianza hiyo kanisa vile amesema tangu akiwa mdogo, huyo pastor tu ndiye alikuwa wa hiyo kanisa bado?
Oh, acha ni Sophie.
Yes.
Ati ukianza hiyo kanisa, huyo pastor ndiye alikuwa mwenye alikuwa anakuja kula imondo na mgongo. Huyo ndiye alikuwa ile time.
Eh.
Huyo ndiye alianza.
Eh, huyo huyo tu.
Oh, mlikuwa naye. Eriko, huyo ndio pastor alianza naye, ndiye alimpatiza akiwa mdogo. So sijui uko na nini gani ingine?
Bado niko na doubt.
Doubt. Doubt yako ni gani, Eriko?
Naona ni kama kuna kitu nafichwa,
Oh, kuna hidden issue eh?
kuna kitu nafichwa.
Sophie, labda kuna kitu mnafanya na pastor, labda yenye Eriko anataka kujua.
Yes.
Inaweza kuwa labda unajua mimi hata siwezi nikajua. So, unaelewa hiyo? Labda kuna kitu huwa mnafanya na pastor na sisi hatujui.
Hakuna, there is nothing between us. Sasa nawezaje kufanya? Pastor ni age ya baba yangu.
Ni ukweli, eh?
Tangu udogo wangu pastor ndo hiyo kanisa nimelelewa kwa hiyo church.
Ama labda kuna kazi ambayo unafanya kanisani yenye labda Eriko angetaka kujua, labda uko na unajua, pia mimi ni mhudumu wa kanisa.
Yeye anajua mimi ni mama kanisa kwa kanisa.
Oh, Eriko unajua ni mama kanisa?
Hiyo najua, lakini sasa hata masaa yenyewe huja nyumbani si masaa yenye washirika wengine wameenda nyumbani.
Ehe.
Hata kama ni wewe utafikiria nini?
Okay, Sophie.
Yes.
Waniambia ati masenyo unatoka kwa kanisa naleta shida. Kwani unakuja kwa nyumba saa ngapi?
Nakuja kwa nyumba 6.
6 jioni.
Yeah.
Kutoka saa kazi ni saa 8.
Na kanisa inaisha saa 8. Sawa, hata mimi huwa naona washirika wake wengine wenye wanashiriki pamoja wanapita saa 8 wakienda nyumbani.
Mhm. Mm.
Saa 11, saa 12, ndugu yangu, hata kama ni wewe utafikiria nini?
Ni ukweli pia mimi nitaanza kufikiria mambo mengine.
Yeah.
So Sophie, labda Eriko anataka kujua ni kazi gani yenye huwa unafanya, maana wanasema ati kazi huwa inaisha saa 8 na wewe unakuja saa 12.
Yes.
Labda kuna kazi yenye huwa unafanya na mimi na Eriko ajue, labda anataka kujua ni kazi gani, kwa sababu unasema wewe ni mama kanisa, labda kuna ni kazi gani unafanya ndio ifike saa 12?
Tukimaliza kanisa
Yes.
tutaanza kupangua vitu. Mimi nakunja vitambaa.
Oh, wewe ndio unakunja vitambaa.
Nikunje vitambaa niziweke at the right place.
Mhm.
Haya, kuna chai ya wachungaji, viongozi wa kanisa, nimeprepare nianze kuserve.
Oh, eh. Ehe. So tuseme wewe ndio unaosha una serve chai kwa wachungaji
Na viongozi wa kanisa.
na viongozi wote, ndio unajua hiyo mambo yote na kupanga vitambaa. Eriko, Sophie anasema, Viveka anasema kitu huwa anafanya kichelewa kanisa ni kwamba yeye ndiye ana serve viongozi wa kanisa chai.
Yes sir.
Yeye chai ikiiva ndiye anajua chai inatakana kwaje. Unajua kuna wachungaji wenye hawakunywangi chai sijui whatever whatever. So unaona? Na yeye ndiye anapanga vitambaa za kanisa. Unaona ache pale.
Hakuna mtu mwingine mwenye anaweza fanya hiyo kazi ya leo Jumapili hii, mwingine afanye Jumapili ingine. Lazima akuwe ni yeye tu.
Sophie, nisikie vile anauliza. Ati hapana, yani hakuna mtu mwingine mwenye anafanya. Kama assistant wako, si wewe ni mama kanisa? Si uko na mtu wako chini, kiongozi ama nini, anaitwa assistant wako, si uko naye? Yeye aweza kafanya?
Hapo. Tunafanya wote.
Oh, mnafanya wote.
Kanisa ni kubwa na kazi ni mingi.
Unajua maana Eriko anajaribu unajua bado tu anashuku anasema labda kuna unfair kama unafanya na pastor, hiyo mambo. Unajua hiyo mataika kutoka saa 8 mpaka saa 12 ni mingi sana, hata kama pastor wanakunywa chai pale viongozi, hawezi wakakunywa masaa.
Yaani hawa pastor wanakunywa tu hiyo chai kutoka hiyo saa 8 mpaka saa 12.
Hii ndio najaribu kusema pale, labda so labda kuna kitu ambayo labda iko hidden one yenye hata mimi siwezi nikajua.
Nikuombe tu kitu kimoja ndugu yangu, sababu mimi
Mhm. Eh.
naona ni kama tusiende mbali.
Mm.
Tufanye tu kitu rahisi hapa kama utanisaidia.
Unataka nikusaidie aje Eriko?
Nataka tu niangalilie simu yake. Kwa sababu naona hapa ni kama kuna kitu nafichwa.
Sophie. Ni ukweli labda kuna kitu la sisi hatujui.
Kuna kitu yenye mimi nafichwa.
Sophie.
Naomba tu niangalilie simu yake.
Unanipatia simu yako tukaangalia.
Simu yangu, mi simu yangu hakuna mwenye anaguza.
Mhm.
Hivyo ndio huwa inakuwa.
My phone is my phone.
Imagine hata mimi mwenyewe hiyo simu after kuinunua mara ya mwisho kuiguza ni wakati nilikuwa naitoa kwa duka nimletee.
Hoa uguzi kwa nyumba. Mm.
Ilipofika kwa mikono yake ikakuwa simu yake.
Ni kitu serious. Wapendwa watazamaji, ni kitu serious eh? Sophie, unasema simu
Simu yangu ni simu yangu, mbona inaitwa cell phone?
na we tuseme hivi simu yako umaiguza?
Mimi simu yangu hata wakitaka nampea. Huwa hii haina mipaka, yangu haina mipaka.
Oh, yako na yake umaiguza, si ndio?
Yeah.
Hata huwa anacheza
Anajua paka pattern ya kufungua.
lakini yake
Mara ya mwisho ni nikiitoa kwa duka nimletee, ndio niliiguza.
Sophie. Naona hapo kuna kashida.
Hakuna shida, simu yangu mbona inaitwa cell phone?
Na yangu si cell phone, yangu si cell phone.
Mbona wakuita partner phone, inaitwa cell phone?
Oh, self ni ndio nimejua leo inaitwa cell phone.
Ni simu yangu.
Ndugu yangu, nikuulize kitu kimoja.
Mhm.
Ni simu yake, si ndio?
Yes.
Ameiita cell phone.
Yeah.
Yeye na mimi ni wangapi? Biblia inasema wawili wakiungana kama wamekubaliana watakuwa mwili mmoja.
Mhm. Kitu kimoja. Yeah, ni ukweli.
Si ni ukweli?
Mm.
Mbona yeye anajaribu kufanya tukue watu wawili?
Sophie, umesema hiyo inaitwa cell phone eh?
Yes. Yes.
Na haki ni umesikia tu akasema Biblia inasema wawili ambao wameungana pamoja na bibi na bwana yote ni mwili mmoja. Sawa sawa. So uko tayari kupatia Eriko simu yako angalie, na pia Eriko ako tayari kupatia simu yake uangalie. So hiyo mko freely.
Mi sitaki simu yake na simpei simu yangu. Simu yangu ni simu yangu, inabaki tu kwangu.
Kwa sababu anajua hii yangu huwa anashinda nayo.
Oh, unashinda na Eriko. Yako ni sasa mimi sitaki Eriko ashike. Unasema mimi niangalie?
Ai, hapana. Nakupea simu yangu fanyie nini? Ni kitu mmekuwa mnaambiana nyinyi wawili.
Are you sure unataka amani?
Hapana. Unajua mimi kitu yenye kumbuka kitu yenye nikakuja hapa ni kuleta amani.
Mmekuwa mnaambiana kwa simu mnataka simu yangu, mfanyie nini?
Unashika? So mimi nimependa tu amani peke yake.
Sijakataa.
Nataka tu mrudiane kwa sababu angalia wewe sisi ndio hii.
But not on my phone.
Ulikuwa unaenda ushago. Mimi nimekupigia simu kaku. Nimekushukuru sana kwa kuheshimu kakuja hapa. So pia mimi nikukuomba simu pia unakataa. Si Eriko ni anachukua.
Sasa mmeniita hapa kuniwestia time.
Ni mimi ndio. Hapana, si kukuestia time. Eriko amesema nataka mimi si atampatia simu yako, ni mimi ndio naiangalia.
Hata mimi sihitaji, nataka tu wewe uniangalilie.
Huyo hahitaji, mimi ndio nataka kuangalia.
Mi sikupatii simu yangu.
Mbona?
Hapana.
Mbona Sophie sasa?
My phone is my phone. Mi nimekuitisha simu yako niangalie.
Wow.
Lakini huyu ndio sisi ndio tumemuita
Mine is mine.
Unajua mimi ndio nataka kumsaidia.
atusaidie kurudisha amani kwa nyumba yetu.
Ni kumleta tu pamoja. Nataka mrudishe uhusiano mlikuwa nayo. Sitaki tena mrudi muanze ati mambo ya Imondo, Mgongo na pasta.
So
Hiyo najaribu yani kuleta mambo kusuluhisha maneno yote ili muweze kurudiana.
to make a story short, unatakaje na simu yangu?
Aya, leta tu kuangalia labda kuna unajua labda kuna kitu home nafanya labda na pasta mimi yenye hatuwezi tukajua. Maana Eriko alisema ati pasta anakuja tu kwenu wakati umepika kuku ndiye anakuja.
Simu sijakunyima, simu nakupea, lakini unataka kufanya nini na simu yangu?
Yes. Nataka tu kuangalia kitu alafu nikurudishie.
Unataka kuenda wapi?
Labda kwa message tu peke yake.
Kwa message.
Yeah, kwa message tu peke yake nataka kuangalia. Labda kuna kitu mnafanya na pasta mimi sijui. Na pia Eriko hajui.
Finally, acha nikupee tu.
Yes.
Juu hata sidhani kuna kitu utapata ndani.
Oh, kweli unajua sasa tuangalie. I hope umenipatia mbeso mtazamaji, ndio nimepewa simu na Sophie. Nataka niangalie labda kuna kitu inafanyika na yenye Eriko hawezi akajua. So huyu mtu umemsave aje? Huyu person umemsave aje kwa simu yako?
Pasta.
Oh, ni pastor tu. Acha tuone hapa ni pastor tu. Toko tu pastor tu. Pastor ni
Hata leo nipate nafasi tu ya kugusa hii simu.
sawa. Pastor, oh ni huyu eh? Nimeona umeanza na praise the Lord. Ah. Kwani hii simu? Kwani iliona tu nianze kusoma simu za pastor hapo izime? Ama ilikuwa imeisha mbona mimi sijui?
Juu
Kwani kiasi tu message za pastor na simu inakatika.
We, hata wewe usijaribu kunichezea bana.
Angalia, oni imeenda.
Usikuwa umefinya hapa.
Hapana, si kufinya, ni hivyo. Angalia, haifanyi. Haifanyi. Imezima. Yaani vile nimeanza kusoma message za pastor, na ziko mingi sana. Ni kama kuna ka flow kana flow ka conversation na pastor.
Zimekuwa nyingi.
Zimekuwa mingi sasa vile nimeanza hapo, unajua nianza na praise the Lord. Hapo. Siangalia vile wamejibisha hapa chini sasa ni kazima.
Inamaanisha kuna kitu.
Kuna hidden agenda hapa.
Na hiyo ndio sababu siku ile
Hapana, hapana, ngoja, ngoja, Bwana Eriko. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Bwana Eriko. Sasa unaona hizi vitu zote, niko na receipt hapa, niko na simu imeisha moto. Unaona nirudishie Sophie hizi vitu zote?
hapana, hapana, hapana.
Eh. Ama unasenda nazo?
Unajua hizi vitu kama tukimrudishia hii safari itaendelea.
Ehe. Ataenda ushago. Ehe.
Tukimrudishia hii atafuta hizi message.
Ehe. Ehe.
Kitu tunafanya, wewe baki nazo.
Ehe. O, mimi nibaki na hii simu. Sophie.
Na wasijaribu kukuingiza box umpatie hizi vitu.
Ya.
Tafadhali na kuomba tu.
Sophie. Bwana Eriko amesema niende na simu yako, niende ni church. Tutakutana masaa mengine ama kesho. Kwa hiyo patanisho nyingine alafu tuone itakuwaje, tuangalie message ndio tunataka turudishe uhusiano wenu pamoja.
ni simu yangu nataka ama ni message?
Hapa ni message ndio unahitaji, si hata simu yako.
Na simu yangu simu pia nataka nitumie.
Hapa unajua haina moto. Hata ukienda nayo haitakusaidia. So ndio maana nimesema ile ni judge, alafu nitaangalia hizo message alafu nitakurudishia simu.
Niko na charger pia mimi naweza charge simu.
Ndio nimesema sasa mimi ndio naenda nayo, alafu ni judge kwa mimi niko na charge mingi sana.
Hea, nipatie risiti.
Receipt nikupatie receipt inaleta shida, na nitaenda nayo the next nini patanisho ndio nitakupatia hizo vitu zote.
Nataka kwenda kwetu.
Hapana, huwezi ukaenda sahi na utamaliza hii patanisho. Sawa sawa? Hauwezi ukaenda sahi kama utamaliza.
Mi sirudi hapa tena.
Hapana, Sophie, nataka uelewe kitu moja. Nataka tumalize patanisho kwanza ndio niweze kurudia hizi vitu zote. Kama ulikwenda nyumbani utaenda, mimi sikatai. Sawa sawa? Nyumbani kwenu. Sawa sawa? Lakini sasa tumaliza hii ni patanisho. Sawa sawa Sophie? Iko sawa?
Ni sawa, lakini simu yangu nataka niende nayo.
Hapana. Hii simu ni wacha mimi nibaki nayo. Niende nitacharge.
Tubadilishane, nikupee yangu niende na yako basi.
Guys, Kumbuka kwamba nataka kusikizana na Sophie kani muone kama sampatia katururu kangu aenda akatumie, maana hapa kuna hidden agenda ambayo nimeitekea tekea kwa next episode. Masaa kama haya next week tutakuwa tunafanya patanisho hiyo ingine kwa hii simu, kwa sababu kuna hidden agenda ambayo hatujui. Nataka kujua nini yanaendelea baina ya Sophie na pasta wake, au sio? Maana maneno imekuwa magumu. Tuone the next episode, tuone itakuwaje, au sio Sophie? Si ndio? Tena katururu kangu ndio tujue itakuwaje. Sawa sawa. Iko sawa pale? Sasa Eriko, tupatane hiyo patanisho nyingine, tuone itakuwa kama sasa kurudiana pamoja. Sawa sawa.
Asante.
Niende nichachi simu, nitakuja nayo kwa hiyo patanisho. Sawa sawa. Ndio tuangalie maneno vile iko.
Sawa sawa.
Tusuluhishe haraka haraka, si ndio?
Na ukikuja nayo nitahakikisha iko na moto, kwa sababu nakushuku ni kama hata wewe ulifinya hiyo pattern ya kuzima.
Yes. Hapa simefinya hapa nikafinya hapa, kwani wewe pia uniamini?
Unaweza nimeanza kukosa kuwa na imani kwa wanaume wote sasa, sababu ni kama hata wewe unanichezea, lakini sawa. Okay, usikasirike ukose kukuja ya next, sababu huenda ya next ndio tunaweza patana.
Hakuna shida. Sasa Eriko, nimeshukuru sana kuleta hii patanisho na nitafurahia mkipatanisho pamoja.
Asante.
Sawa sawa.
Hata sisi tutashukuru.
Sasa Sophie, nakupatia, niko na katururu, nitakupatia ndio ukatumie kidogo.
Yes.
Kwa hiyo nitaka ni siku tu mbili hivi tutakuwa tumerudi. Sawa sawa.
Okay.
Kwa hivyo mimi naweza enda.
Sawa sawa. Sawa, kuna shida Eriko, ndio tutajua tukutane the next episode tuone itakuwaje. Sawa sawa.
Asante.
Asante sana bwana Eriko. Sophie, tuonane.
Okay.
Tuonane, si ndio? Sawa. Guys, imekuwa ngumu but msi give up. Tupatane next episode. Ning'ang'ana, nitang'ang'ana mpaka waweze kupatana pamoja. Ni simu imeleta shida juu ya pasta, lakini next mimi naenda kuicharge. Nione itakuwaje. Masaa kama haya, siku kama hii, tupatane hapa hapa tuone itakuwaje. Kumbuka ni Mpole and this Patanisho Show. Tuonane. Kuja nitakuwekea mgongo na imondo tena. Ah! Na ndio maana Eriko alikuwa anasema hii mambo. Hii mambo ya ngoja Eriko, ngoja kwanza Eriko.
Si ukweli. Si ukweli.
Ngoja kwanza Eriko, ngoja kwanza.
Si ukweli.
Ngoja tu kwanza. Sawa sawa Eriko. Tuendelee pale chini kwanza tuone inaenda aje. Kwa sababu akasema pastor akasema ndio nitakuja mapema. Kwanza akasema utapika saa ngapi? Akasema itakuwa ni jioni. Akauliza bwana wako atakuwa? Akasema hatakuwa amefika. Hizo ndio ziko pale. Akasema hatakuwa amefika, so akasema wewe kuja tu harakisha, ataingia usiku saa 3. So Sophie, hapa ndio shida iko.
Wewe si unipe simu yangu.
Hapo ndio shida iko sasa Sophie. Hi guys. Again this is Mpole and this Patanisho Show. Na show ambayo inaleta watu wenye wamekosana pamoja. Na leo bado tuko kwa hii patanisho ya Eriko na Sophie. Kumbuka kwamba tuliachia mahali penye kulikuwa na message, inaitwa message, kwa sababu message simu ikazima. So leo nimejaribu nikachachi simu ili sasa nikuje tuangalie hizi messages za pastor. Sophie, ukaje?
Kwa poa.
Unakumbuka vile tuliachana mambo ya simu ilizima. So leo nimeichachi iko na moto. So nimeona iko na pattern, niweka pattern kubwa, sijui ni pattern gani. Sasa niweke pattern ili tuweze kusoma message ya Eriko akiwa hapa asikie. Eriko ukoje?
Niko poa.
Uko poa? So tumengojea message, si ndio?
Ndio nangojea, lakini siku ile nilikuwa nakushuku ni kama ulikuwa upande yake.
Yeah. Mimi? Hapana, sasa niko upande wake aje?
Leo simu ikaisha moto tena.
Hapana, leo ni sasa ni pattern.
Nitakusukuma sijui hata utaanguka wapi.
Hapa leo sasa ni pattern. So sasa tuweke sasa pattern kidogo.
Leo
Tuweke pattern kama iko tu hapa. Tuweke pattern tuongoje tuone message
Hii ni simu yangu.
Pattern. Sio ni yako bado, nilienda tu kucharge. Tunakumbuka nikisema naenda kucharge simu.
Pata nimekataa.
Tena yako inakataa pattern na wewe ndio uliweka pattern.
Wewe ndio umebadilisha.
ako na mchezo huyu.
Sasa nilibadilisha. Kwani mimi najua pattern yako? Sophie.
Haya.
Weka pattern tuone tafadhali tu.
Sitaki kukasirika saa hii.
Ngoja tu Eriko. Kwa tumpole. Ngoja tusimama tu kidogo tungoje.
Okay.
Tungoje pattern ya. Tunataka tuone tu hiyo ilikuwa kwa message tu, kwa message. Iko sawa? Ameweka pa.
Na mbona alikuwa anasema haitoki?
Unajua ni inaonekana kuna mazuri hapa. Wacha sasa tuanze message. Sawa sawa. Tusikie yenye walikuwa wanacharge na pastor na pastor, si ndio?
Lakini uniangalie kama hizo message hiyo ya kuku kama iko.
Yeah. So hii message ya kwanza ilikuwa hi. Ndio hapa ilikuwa hi. Sophie akajibu hi tu, sijui ni ya pastor sijui. Akasema Bwana asifiwe, huyu akasema asifiwe Mwokozi. Lakini pale chini unaona akaanza kuingia mambo mengine ati Sophie message inasema aje? Ati hi baby. Ama ati hi baby ama ni aje? Pastor. Ama wewe si pastor?
Ati umesema?
Ati hi. Ngoja kidogo.
Ah, ngoja.
Ati hi, wewe kajibu leo nitapika kuku. Ukuje.
Na nilijua
Ngoja kidogo. Sophie, kumbe wewe ndio ulikuwa unaita pastor kuje kosi ya kuku ama?
Mimi sikumuita.
Kosi nimeona hapo umesema hi pastor, leo napika kuku, kuja nitakuwekea mgongo na imondo tena.
Mbona amemuita be?
Ah! Na ndio maana Eriko alikuwa anasema hii mambo. Hii mambo ya ngoja Eriko, ngoja kwanza Eriko.
Si ukweli. Si ukweli.
Ngoja kwanza Eriko, ngoja kwanza.
Si ukweli.
Ngoja tu kwanza. Sawa sawa Eriko. Tuendelee pale chini kwanza tuone inaenda aje. Kwa sababu akasema pastor akasema ndio nitakuja mapema. Kwanza akasema utapika saa ngapi? Akasema itakuwa ni jioni. Akauliza bwanako atakuwa? Akasema hatakuwa amefika. Hizo ndio siko pale. Akasema hatakuwa amefika, so akasema wewe kuja tu harakisha ataingia usiku saa 3. So Sophie, hapa ndio shida iko.
Wewe si unipe simu yangu.
Hapo ndio shida iko sasa Sophie. Mpenzi mtazamaji, hapo mnaona ni message huyu ndio alikuwa anaita pastor akikuja.
Nilijua.
Sophie, sasa umekubali sasa, umekubali sasa.
Nilijua.
Umekubali kwamba ndio uliita pastor akuje.
Sijakubali.
Na hizi message kwani zili ama mimi ndio nimeedit nikaweka pale.
Yaani
Na wewe ndio umeweka pattern ndio nikaiweka message.
mbona pastor anamuita babe? Mbona mnaitana na pastor babe?
Kwani mambo ya pastor nilikuuliza mapema. Hii mambo ya pastor inaenda aje? Wewe hukunijibu pale. Si nikuuliza mapema? Hii tumesema neno mapema. Sasa hii angaza hii message sasa imetambulika pale.
Unaweza?
Iko aje sasa?
Babe, tunaweza ongelea kwa hao.
Hapana.
Nataka tumalize saa hizi mkienda sasa mkienda ni
Hiyo wakati nilitaka tuongelee kwa hao ulikataa. So niruhusu nimfunze huyu mtu lesson.
hapana Eriko, hapana, sitaruhusu saa hizi.
Mbona anaitana na pastor babe?
Unajua ndio mimi nataka kujua pale ilifika aje ndio kaanza kuitana baby na pastor.
Haya, makosa ingine yenye amefanya, mwambie afanye hivi mkono.
Ehe. Ehe.
Mwambie afanye hivi mkono.
Fanyaje?
Ring ilienda wapi?
Aya. Ring tena hauna ring. So ring ilienda wapi ring?
Ilienda wapi?
Iko kwa nyumba.
Iko kwa nyumba, mbona ulitoa?
Nyumba gani? Nyumba gani? Kwa pastor.
Ama ulipatia nyumba ndio anavaa?
Kwa pastor.
Hapana.
Nilimvalishia kwa kanisa mbele ya watu 2,500.
Akatoa mbele ya mtu mmoja.
Akatoa mbele ya mtu mmoja.
Sophie.
Ilienda wapi? Iko kwa nyumba ya nani?
Aya Sophie. Kilio mimi nataka, unajua leo nataka tumalize mambo yenu, si ndio? Sisi kuja kumaliza. Omba msamaha Bwana Eriko akapa, tuone kazi za kusamea ili muweze kurudiana. Omba msamaha. Twende kazi.
Babe.
Ehe.
Najua nimekukosea, unaweza nisamehe please, please.
Okay, nitakusamee, lakini mlianzana aje ndio mkafikishana kwa pastor kuitana babe? Sasa ukiwa umekaa kanisani mbele, we umekaa hapo kwa sababu wewe ni mama ya kanisa, huwa akihubiri. No wonder sometimes anaweza kuwa anahubiri alafu anafika mahali anakata tu mahubiri ghafla, unashinda kumbe huwa mnakuwa mmeangaliana wenyewe, mnajua vile hiyo ubebo inakuja.
Ngoja kidogo Eriko, ati mahubiri ikienda inakatika.
Anafika mahali tu anakatisha mahubiri ghafla.
Ehe. Mhm.
Saa ile anaanza akitoa mfano anatolea kwa mama kanisa.
Oh, ehe.
Sasa anachanganyikiwa, nafikiri kumbe ubebu iko ndani. Yeah.
Sasa unaona pale kumbe kunakuwa na hivi, kuna kuanga dalili, unajua wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Kumbe kuna kuwa mawingu imetanda hatujui.
Hapana, simwachane na story babe, nakupenda. Nisamehe tu.
Na unajua
Nimekumiss.
Eriko.
Nimekumiss.
Eriko.
yes.
Hapo hii mambo yenu si rahisi na si ngumu. Si rahisi na si ngumu.
Si ngumu.
Bibi yako ndiye amekuomba msamaha.
Babe, please.
Ameomba, alikosea, anajua alikosea. Oto ametupika chenga, akatupeleka huko, akatupeleka lakini ametuleta hapa.
Sasa imagine wakati nilikuwa tu, yani hata angeniambia tu mapema wakati nilimuuliza hii story, tungemaliza kitambo, lakini ametuzungusha, akatupeleka chini, tukaenda juu, mara anataka kunipiga.
Ingekuwa mambo tu lakini ni ukweli.
Sasa hata kama ni wewe anataka kwenda ushago.
Akachukua risiti anaenda ushago. Tukachukua risiti sijui tuli.
Sasa kama hata tungemnyang'anya hiyo receipt na simu hata sijui, lakini hata labda wangeenda Mombasa na pasta.
Unajua angekuwa ameenda na pasta. So mlikuwa mmepanga na pasta uende na yeye, si ndio? Ulikuwa umepanga na pasta kwa sababu ulikuwa umeamua unaenda. Ama pasta ako huko?
Sijui uko wapi sasa.
Hujua ako wapi? So sasa hivi tunaongea hivi, mmekatisha maongezi kati yako na pasta?
Huwa Siongei naye, ulienda na simu yangu.
Unajua labda uko na nini? Si nikupatia katururu. Labda ulikuwa unaongea naye na hatujui.
Sio katuru na laini.
Labda umepanga mambo mengine ya kwenda Nigeria na sisi hatujui, ama umeenda Amerika na hatujui.
Huwa siongei na yeye.
Haongee naye. Unaapa ya kwamba hauongei na yeye. Unajua watu wenye wanakusikiliza hapa ni milioni kama 10 wanakusikiliza hapa. Sawa Eriko? Ni milioni 10 wanamsikiliza hapa sasa hivi.
Najua.
So I hope bibi yako ameapa mbele ya watu milioni 10 hapa.
Kabla happen bibi yangu lazima akubali sasa vile nilisema mwanzo.
Yes.
Namhamisha kanisa. Hiyo nayo akipinga basi mimi sioni haja ya kurudi pamoja.
Yeah. Sophie, hapo unaonaje? Mambo ya kubadilisha kanisa ukoaje?
Niko sawa, chochote chenye atasema ndafanya.
Kwa Eriko anasema ako tayari kukusamea kama tu utabadilisha kanisa. Utabadilisha kanisa. Na mahusiano kati yao na pasta itaisha. Unajua Eriko hata kubadilisha kanisa kama hujakata uhusiano na pasta, unanunua line nyingine, si ndio?
Alafu namnunulia laini, nanunua laini nyingine. Hiyo sio tunatupa.
Oh, sasa hiyo line unatupa, si ndio? Utaruhusu kutupwa hiyo line ya kwanza? Utaruhusu, si ndio? Unajua kitu muhimu ni kwamba mimi nataka muishi maisha mema, muendelee na ndoa yenu idumu. Kwa sababu mjaanza kuishi jana.
Imagine.
Ni watu wa kitambo. Mbona basi anakuja anaingilia?
Lakini alianza kitambo, ni kama ilianza kitambo.
Ni kama ya kitambo, si ndio?
Kwa sababu si alikuwa kutokea Sunday school.
Ai. So lakini una ameapa ya kwamba hata yarudia makosa na amesema alifanya na hata yarudia. So unajua mwanamke akiomba msamaha asi mwanaume lazima urudishe roho.
Yes.
Sasa hata kama najua uchungu wenye ulikuwa nayo na najua pia hiyo message face imekuja ati hi pastor mgongo imondo hizo.
Yeye ndiye alimuita.
Yeye ndiye alimuita. I hope umeelewa hiyo yote, si ndio?
Okay, mimi nimeelewa. In short, mimi haja yangu tu ilikuwa aniitikie kuitika, aitikie kubadilisha mambo ya kanisa.
Yes. Kanisa. Hiyo tu pekee ndio ilikuwa inataka sana sana, si ndio?
Hiyo tu. Na kama ameitikia hiyo, sina budi kumsamehe mimi kwa sababu nampenda.
Asante sana, nimeshukuru sana. So hiyo ndio naamua kwamba akibadilisha kanisa uko tayari kumsamehe.
Niko tayari saa kabisa, tena si kesho na si asubuhi, ni saa hii, saa hii.
Sawa sawa.
Yeah.
Neno la Mungu, neno la Mungu kwa kila kanisa, si ndio? So Sophie, bwana wako amesema ako tayari kukusamehe kama tu utabadilisha kanisa, na nimeshukuru umekubali ya kwamba unaenda kubadilisha kanisa. Sawa sawa. So nataka tukienda kumaliza patanisho, naomba Sophie uweze kuambia bwanako maneno ya mwisho mazuri mazuri tukimalizia. Twende kazi.
Nakupenda kuliko kitu chochote duniani. Na vitu zote nimekufanyia, I'll never do it again. And I'm so sorry. And I love you so much.
Eriko, umesikia? Roho imetulia.
Roho imetulia.
Roho iko sawa.
Kwa sawa kabisa.
Aya, we maneno ya mwisho, maneno matamu ambayo unasambia bibi yako tukimalizia ipatanisho.
Mwanzo kabla nimwambie hayo maneno matamu, mimi nampenda.
Unampenda. Unampenda kama nini?
Nampenda kuliko hata ile kuku yenye alipea pastor.
Ni ukweli.
Na kando na hayo nimefurahi kwa sababu imefanya nione kweli kumbe ananipenda, ni wakati ameitikia kubadilisha kanisa.
Yes.
Na pia mimi nakuahidi hiyo isipotokea tena katikati ama hiyo uhusiano isipoendelea, ni kifo tu ndiyo itakuja kututenganisha.
Yes.
Love you so much.
Nimeshukuru sana Eriko. Nimeshukuru sana Sophie. Sawa sawa. So kuanzia leo ukitoka hapa, enda upaki vitu zako uende kwa bwanako kwa nyumba, si ndio? So ulikuwa umeenda, ulikuwa unakaa wapi kwanza?
Vitu ataendea siku ingine.
Kwa sisa kama kwa ndio yako ama kwa ango yako?
Ataendea vitu siku ingine.
Auntie yangu.
Kwa ndio yangu ndio ulikuwa unakaa. So ukitoka hapa saa hii usiku yake, si ndio?
Si kwa anti yako, ni kwa anti yake.
So ukitoka hapa 100% ndio kuchukua nguo urudi kwa bwanako, si ndio? Sai sai, si ndio? So Eriko, bibi yako amekubali kurudiana wewe, kusumemsamehe. Sawa sawa.
Mimi nimemsamehe, na hata nguo ataendea siku ingine.
Hata mwende saa hii mwende home.
Tunaenda home. Wewe unaona alama venye sufuria zimenichoma.
Ni ukweli, ni ukweli.
Hawezi enda.
Nimeshukuru sana kuja kwa show na nimeshukuru sana kumaliza vyema hii patanisho, na najua mtaishi maisha mema. Mtumishe ndoa yenu, uaminifu ni kitu muhimu. Sawa sawa. Kuwa mkweli, uvumilie kwa ndoa, in case of anything vumilie. Sawa sawa. Kuwa mwaminifu na ndoa yenu itadumu milele. Sawa sawa.
Nimeshukuru sana Eriko kwa show yetu. Nimeshukuru sana.
Hata sisi pia tumeshukuru kwa kazi yenye unafanya.
Asante sana.
Tunajua wakati mwingine unapitia changamoto mingi.
Tunapitia miehe.
Na hata siku ile uliona vile nilikuwa juu, nikafikiria tofauti kidogo.
Ni Yes.
Lakini pia tunakuombea Mungu akusaidie na asimamishe hii kazi yako ili usaidie na wengine pia.
Nimeshukuru sana Eriko.
Asante.
Sophie, nimeshukuru sana kwa kuja kwa show. Najua nimefurahia vile mmepatanishwa. Najua huwa mimi nafurahia watu wakipatanishwa pamoja, huwa mimi nafurahia. Sawa sawa. Nimefurahia sana. Tukimaliza show yetu tutakuwa na maisha mema, si ndio? Tuendelee maisha mema. Simsalimiane kwa ajili ya kuonyesha upendo wa amani. Unajua wanasema upendo na amani, si ndio? Yeah.
Bana.
Salamu ndio muhimu, tuonyeshe kwamba umerudiana pamoja tukimaliza show yetu. Asante sana mpenzi mtazamaji, wakiendelea kusalimiana Eriko na bibi yake.
Tumeenda.
Asante sana bwana Eriko. Kumbuka kwamba ndio tunamalizia patanisho yao. Ilikuwa ngumu sana tukianza, lakini angalau imekuwa sawa sasa ni mambo shwari ambao wamerudiana pamoja. Tunashukuru sana. Asante sana kwa mpenzi mtazamaji. Kumbuka kama uko na kitu na weka pale kwa comment section. Kumbuka kusubscribe, kushare na kulike. Tukikutana the next episode. Ni Mpole Patanisho Show. Tukutane time kama hii, masaa kama hii, au sio? Bye bye.